بسم الله الرحمن الرحيم.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.
Katika imani, ashukuru dalilun ala safai nafs, kushukuru ni dalili juu ya usafi wa nafsi ya mwanadamu. Unapomuona mwanadamu ana sifa ya kushukuru, jua moyo wake, nafsi yake ni safi. Wa taharatul qalbi, na moyo wa mwanadamu huyo ni msafi. Wa salamatu sadri, na kifua chake kiko salama, hakina nyongo, hakina chuki, hakina mambo kimeweka moyoni mwake. Wa kamalul aqli, kushukuru vile vile ni ukamilifu wa akili. Ukimwona mtu ana sifa ya kushukuru kwa neema aliyopewa na Allah, au ukamjalia chochote kwa kumpa kama zawadi, akarudisha shukurani, huo ni ukomavu na ukamilifu wa akili. Bal inna Allaha jalla wa ala, bali Mwenyezi Mungu aliyetukuka, khalaqana linashkurahu, ametuumba sisi tuwe na sifa ya kumshukuru Allah. Qala jalla wa ala fi kitabi, amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka kwenye kitabu chake, wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum, Mwenyezi Mungu amewatoa nyinyi wanadamu kutoka kwenye matumbo ya mama zenu. La ta'lamuna shay'a, mulikuwa hamjui chochote. Hukuja duniani unajua kuendesha gari, hukuja duniani unajua kusoma, unajua kuandika, ulikuja ikiwa wewe hujui chochote. La ta'lamuna shay'a, hamjui chochote. Waja'alakum as-sam'a wal absara wal af'ida, kisha Mwenyezi Mungu akawapa neema zake, akawapeni neema ya masikio kusikia, wal absara, na neema ya kuona kwa kupitia macho, wal afida, na nyoyo kuhifadhi mambo. La'allakum tashkurun, sio bure bure ya jamaa, lengo ili mupate kurudisha shukurani kwa Allah jalla fi'ala. Suratu Nahli aya nambari 78.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. ولا تستوي الحسنة ولا السيئة، ادفع بالتي هي أحسن، فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم.